Mko na hiyo habari? Mko na habari tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine? Mimi nauliza nyinyi watu wa Ruthigiti na watu wa hapa Kikuyu, nyinyi mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati Kikuyu mnasemaje? Na Ruthigiti mnasemaje? Na Kiambu mnasemaje? Sasa tunasikia kuna majamaa wameketi kwa mahoteli na maofisi, ati wanataka kutupanga na ule mzee wa kitendawili. Mimi nauliza nyinyi, alafu wanatuambia ati wanataka kutupanga na mzee wa kitendawili, na tusiseme hatutaki kupangwa, ati watatupeleka kotini. Mimi nataka niwaambie hao majamaa, mimi nauliza nyinyi, wale wako kwa Nairobi kwa mahoteli na maofisi wanajaribu kutupanga, wao ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wao ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtaamua? Tarehe 9 mwezi wa 8 mtaamua. Tunawaambia wale wako kwa maofisi, wananchi wamekataa kupangwa. Hawawezi kupangwa na uoga, hawawezi kupangwa na ukabila, hawawezi kupangwa na chuki, hawawezi kupangwa na migawanyiko. Wananchi wamesema hatupangwingwi. Na kama hawajui, tarehe 9 mwezi wa 8 watajua hawajui. Ama ni aje? Watajua, watajua, watajua. Ati wanatuambia ati ule mzee wa kitendawili anasema anataka kubadilisha katiba, aongeze vyeo ya viongozi, aongeze mamlaka ya viongozi, ati aanzishe rege tena. Mimi nauliza nyinyi, mnataka tubadilishe katiba ama tungebadilisha uchumi kwanza? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza nione. Na ndio mimi nawauliza, kwa mapenzi ya Mungu, tarehe 9 mwezi wa 8 tunatengeneza serikali itakayobadilisha uchumi, tuweke pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Neguo neturaiguithania, neturaiguithania, tunaelewana? Ndio mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Ruthigiti, ndugu zangu watu wa Kiambu, ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 tumesema tunatengeneza serikali na tutaanza kubadilisha uchumi hapa kwa vijana wetu hawa kwa kuwapangia ajira. Wa kwanza ni vijana wetu wa taifa la Kenya. Tumesema tunaweka ile mpango ya Big Four ambayo tulikuwa na mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing, ili tupange ajira ya hawa vijana wetu, jameni, watu wa Ruthigiti. Jambo la pili tunasema wera ni wera. Neguo. Tunasema kazi ni, hata kama biashara yako ni kidogo, wewe mtu ya Ruthigiti, ni jukumu letu kupanga ili kazi yako ndogo iwe kazi kubwa kesho. Neguo. Na ndio tumesema mwaka huu tunaweka pesa ya serikali kwa biashara ya watu wa chini. Tunaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mama mboga, boda boda, mtu ya kiosk, mtu wa chini katika micro and small enterprise, kwa sababu watu milioni 10 wako katika biashara hizi ndogo, na tukiweka pesa ya serikali tutainua biashara ya kila mtu katika ile mpango ya bottom up, bottom up, bottom, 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 bottom. Wangapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom up, bottom. Neguo. Tunaelewana? Neguo kana tiguo? Tunaelewana?
Na tumesema tutapanga mambo ya kilimo, tuhakikishe kwamba wakulima wako na mbegu, wako na mbolea kwa bei ya chini, na soko ya bidhaa zetu, mazao ya wakulima, kama ni chai, kama ni kahawa, kama ni maziwa, wapate soko ya sawasawa, na tuwasaidie watuzalishie chakula ya kutosha, ili tuhakikisha kwamba kila Mkenya anaweza kusimamia na kulisha familia yake. Neguo. Na jambo la nne, watu wengi bado wanasumbuliwa na matibabu hospitalini, na ndio tumesema mwaka huu kabla ya Disemba kila mmoja wetu atakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila Mkenya. Wale wanapata pesa nyingi kama deputy president watalipa zaidi. Wale wanapata pesa kidogo kama mama mboga, 500 ni mingi, tutapunguza. Na wale ambao hawana uwezo kabisa tutawapatia ama tutawalipia kama serikali ya Kenya, ili kila Mkenya awe na bima ya afya ya NHIF. Tumekubaliana? Neguo. Tumekubaliana Ruthigiti? Mimi nawauliza watu wa Ruthigiti, si mnajua mashindano ni kati yetu na ule mzee wa kitendawili? Si mnajua ni kati yetu na ule mzee wa kitendawili? Mimi nataka niwaulize, hiyo mashindano ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni mashindano ya kazi? Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Hapa Kiambu, si niliwaambia tutajenga barabara ya kutoka pale Ondere Mageresha mpaka Kamango? Imejengwa ama bado? Imejengwa ama bado? Na barabara zingine kutoka hata hii ya Gikambura, tulianzisha hii barabara pale, imekuja mpaka imefika Gikambura na imeungana mpaka Kikuyu. Ni kweli ama si kweli? Hapa Kiambu peke yake tumejenga kilomita 700 ya barabara ya lami, mimi nikiwa deputy president. Ni kweli ama si kweli? Tumeunganisha stima watu 420,000 hapa Kiambu. Ni kweli ama si kweli? Tumejenga technical training colleges 7 ikiwemo yenu ya hapa Kikuyu. Ni kweli ama si kweli? Siku ile mtu ya kitendawili alikuwa prime minister, kuna kazi yote alifanya hapa Kiambu? Kuna barabara yote alijenga hapa Kiambu? Kuna stima yote aliunganisha hapa Kiambu? Kura yenu, si mumesema nyinyi ndio kuamua? Si nyinyi ndio kusema? Kura yenu tarehe 9 mwezi wa 8 ni ya kitendawili ama ya hasla? Ni ya kitendawili ama hasla? Hebu nione wala anasema ni ya hasla, ni ya hasla, ni ya hasla. Mimi nawauliza, sawa sawa. Hata wale watu wanatusukumia kitendawili, si jameni wangetuheshimu kidogo? Mimi nauliza nyinyi, kwani huyu kitendawili ni mgeni kwetu? Kwani ni mtalii amekuja juzi? Si tunamjua? Tunamjua hatumjui? Si tunamjua mzee wa kitendawili? Si ni ule anakataa matokeo ya uchaguzi? Si ni ule wa kung'oa reli? Si ni ule wa kupanga mambo ya mawe? Si ni ule wa kujiapisha? Si ni ule ana ajenda? Ule wa TV Mtiala la Naria? Huyo ndiye anaweza kubadilisha Kenya kwa maoni yenu kweli? Ataweza hiyo story? Huyo mzee atawezana na kazi hii ya Kenya? Mimi nauliza nyinyi, si munisaidie tufanye kazi moja? Mtanisaidia kazi moja? Huyo mzee tumuweke kwa wheelbarrow express mpaka Bondo, aende apumzike. Ama mnasemaje? Si tumweke kwa wheelbarrow mpaka Bondo? Wangapi wanakubaliana na mimi huyo mzee tumza? Na mimi nataka niwaambie wale watu wa NCIC, nataka nimwambie Reverend Kobia na watu wake, tafadhali, wale waliwatuma kuja kugombana na Kiswahili, sijui hatupangwingwi, sijui mtajua mjui, sijui tutalinda kura, tafadhali endeni mtafutie Bwana Kitendawili ajenda ya kuuzia Wakenya.
Wacheni kusumbuka na mambo ya Kiswahili, haiwezi kuwasaidia, na tumekataa, hatupangwingwi. Na tarehe 9 mutajua hamujui, na kura yetu tutalinda, hamuwezi kuiba kura yetu. Ama namna gani jameni? Kwani hawa jamaa wataiba kura yetu mkiona? Yaani nyinyi watu wa Ruthigiti, mkiniona mimi ni mtu ambaye naweza kuibiwa kura kweli? Ah, watu hawache mchezo bwana. Sijui kama tunaelewana. Kwa sababu ya saa, mimi niko hapa na viongozi wengine wengi. Wacha kwanza nianze na ndugu yetu Mheshimiwa Omwami Musalia.
Haya, asante sana Chief Hustler. Watu wa Kiambu hamjambo? Watu wa Kikuyu hamjambo? Muriega, uhoro wanyu? Ndetogama DVD. Nindokire mushie. Haya, mimi nitasema tu langu moja tu kwamba sisi tumeungana na kile tunawaomba kama Wakenya ni kwamba tunataka tupate ushindi thabiti. Tunaelewana kabisa? Ushindi thabiti. Yaani huyu jamaa ambaye anapenda kwenda kotini ahesabu kura ashindwe, asiende kotini. Tunaelewana? Mtatusaidia hivyo? Mtatusaidia? Sisi kule Ingo tumeamua, Kenya nzima imeamua. Sasa huyu jamaa kazi yake ni kutembea tu, lakini 2002, na hapo ndio mimi nashangaa, 2002 huyu kitandawili aliita Uhuru Project. Kweli ama uongo? Aliita Uhuru Project, aka campaign, aka campaign, akasema Uhuru ni nini? Ni project. Lakini Mungu halali. Sasa naye Uhuru amempata nafasi ya kutengeneza kitandawili naye akuwe project. Si namna hiyo? Si sasa yeye ni project? Si kitandawili ni project? Bas, kura ni ya Kenya Kwanza ama ya project? Kenya Kwanza? Hebu nione. Asanteni sana.
Mheshimiwa Kimani Ichung'wah.
Ĩĩ. Ayaya. Nĩguo mumĩrire, nĩguo mumĩrĩte, nĩ wendo, nĩ mwendete njamba ĩno yanacera gũkũ nginya ĩkanyua cai haha kambĩ, kura nĩ mũkamĩhe. Rĩu niĩ tondũ mĩmero nĩ yũrire rĩ, mũnjohere ndikwaria mũno, ngwendaga o kũmũria atĩrĩrĩ, njamba ĩno rĩ, mena ma DVD rĩ, na Kindiki rĩ, na Ndindi Nyoro rĩ, na Kimani wa Ichung'wa rĩ, na Kabogo rĩ, na Kimani wa Matangi rĩ, na Rigathĩ wa Gachagua rĩ, nĩ mũrona thirikari ya rũciũ ya mweri 9 nĩyo mũgathura? Niĩ nĩ mũgũkĩhe gĩtĩ kĩa MP? Nĩ mũkũhe wa gũkũ Gĩkũyũ? Ndĩraigua atĩrĩrĩ, atĩ harĩ andũ Raila atũmĩte gũkũ atĩ tũgiane nao, nĩ mũkũhe? He mwanake tũracindanaga nake wĩtagwo Wainaina, githĩ ti wega atũgeithie? Tũrarĩ nake thĩinĩ wa UDA, atũgeithie.
Ruthigiti Ruthigiti Ruto Ruto a kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Wainaina na niĩ njiarĩirwo gũkũ, na tondũ ithuĩ twĩ kĩama-inĩ kĩa UDA, niĩ nĩ ndĩracindanaga na mũndũ ũgwĩtwo Kimani wa Ichung'wa.
No rĩu nĩ tũraranĩirie na Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa ngĩthiĩ mbere nake tondũ nĩ baba, no menye ũyũ nĩ baba witũ wa gĩsiasa. Ingĩrehe bunjo kwĩ mũndũ ũyũ rĩ, ndingĩthiĩ maũndũ makwa wega. Kwa hivyo mimi tuliongea na Mheshimiwa Kimani na tukaagria kwamba ile miaka 5 ako anataka mimi nitampatia kwa sababu amefanya kazi hapa Kikuyu. Kitu ya pili, Mheshimiwa Naibu Rais, hapa Kikuyu na Kiambu yote mimi nitashikana na vijana wote kuhakikisha nimezunguka. Mimi sitaenda kukaa hivyo, nitazunguka na kuhakikisha ya kwamba Mheshimiwa Naibu Rais ndiye atakayekuwa the fifth president. Thank you and God bless you. Asanteni sana.
Aya, mũhũrĩra irũhĩ. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, mũmenye nĩ tũtirĩ na nomination citũ mũthenya wena. Niĩ rĩtwa rĩakwa rĩtigakorwo nomination-inĩ, rĩgakorwo gĩthurano-inĩ kĩa mweri 9. Nĩguo arĩa mũrarũgama MCA, senator, ona Senator Karũngo wa Thang'wa, mũthuri ũgwĩtwo Ndicũ nĩ aretĩkĩrire a support Karũngo. Nĩguo kwoguo nomination igakorwo ci cia MCA na women rep na governor. Nĩguo tũgaciĩka na njĩra ya thayũ. Mũnjĩtĩkĩrie nginyie hau nĩ ũndũ wa mĩmero. God bless you.
Huyu muungwana amenisaidia sana kuomba kura Kenya mzima. Tafadhali mutazidi kunisaidia huyu jamaa niombee kura jamani, au niombee kura ya mahasla. Mutampatia ruhusa? Mutampatia ruhusa atuombee kura? Hebu nione wala anasema atampatia ruhusa Kimani. Asanteni sana. Mimi nimeambiwa pia kuna jamaa hapa anaitwa Shege wa Kenneth ambaye alikatwa mkono hapa na jamaa mwingine. So nimeambiwa kuna bili ya hospitali. Wewe Kimani, nitakupatia 200,000 uende ulipe hiyo mabili ya hospitali. Sawa sawa. Asante sana. Wacha nimuite Rigathi Gachagua.
Mũrĩega rĩngĩ Ruthigiti nĩ inyuĩ mũkaumĩra ũguo kuona njamba ĩno ĩtagwo Ruto, ĩno yarĩithagia ngũkũ, ĩno ĩraigĩrĩrwo igenyo, nĩyo mũrenda. Nĩ aigana marauga nĩ William Samoei Ruto? Andũ a Ruthigiti, Kimani wa Ichung'wa nĩ arutĩte wĩra. Mwĩna habari atĩ kĩmũndũ kĩu gĩa gĩtendawili nĩ kĩramũrũgamĩria mũndũ ehithĩte thĩinĩ wa Jubilee. Mũmenye Jubilee nĩ ODM na ODM nĩ Azimio. Koguo mũndũ ũcio ũrarũgamĩrio Kimani wa Ichung'wa nĩ mũkamũingata. Nĩ aigana marauga Kimani wa Ichung'wa nĩwe ũgũcoka? Asante sana. Wacha niseme jambo la mwisho. Nyinyi mnajua tangu Raila akuje kwa serikali yetu, bei ya kila kitu imepanda. Imepanda ama haijapanda? Bei ya gas imepanda, bei ya sukari imepanda, unga imepanda, kila kitu imepanda. Suluhisho ni kufukuza kitendawili na kumchagua William Samoei Ruto, ndio bei ya kila kitu iteremuke. Harambee! Harambee! Ndauga UDA mukauga wĩra nĩ wĩra. UDA! UDA! Ndauga wĩra nĩ wĩra mukauga mbeca mũhuko. Wĩra nĩ wĩra. Asanteni sana watu ya Ruthigiti.
Haya, Muriega, Ruthigiti Muriega, niko tuna swali moja. Kura ya rais ya tarehe 9 mwezi wa 8 ni ya hasla ama ni ya kitendawili? Ni ya hasla. Huyu hasla William Ruto kwa UDA, Kenya Kwanza. Wacha nione kura ya Ruto hapa Ruthigiti. Ya pili na ya mwisho, tunataka kuhakikishia watu wa Ruthigiti, watu wa Kikuyu, Kiambu na Kenya, tukishika ushukani ya serikali tutabadilisha ile budget ambayo imetolewa jana Ya Raila na Uhuru, tuweke budget ambayo itafanya bei ya unga ishuke, bei ya sukari ishuke, bei ya mafuta ishuke, na ndio tupate mwananchi awe na pesa kwa mfuko. Ya mwisho, naomba kura yenu kwa mheshimiwa rafiki yangu Kimani Ichung'wah. Asanteni sana.
Ruthigiti oye! Harambee! Harambee! UDA! Andũ a Ruthigiti na Kikuyu yothe, mani inyuĩ mũkĩrĩ andũ ega biũ na mũtirengarengaga mwaki. Ona kũrĩa gwitũ Kĩharũ nĩ tũrĩkĩtie cira na tũkauga mweri 9 wa kanana president wa Kenya nĩ William, ate nĩ William. Na kuna watu wengine nataka kupea ujumbe nikiwa hapa Ruthigiti. Tũrĩ hamwe andũ a Ruthigiti? Si mulisikia kuna watu wa serikali ati walichukua ile majina yote tumatumia kama mahasura, wakisema ukitumia hiyo majina ati ni hate speech. Si mulisikia hiyo maneno? Sasa nataka kuambia Kibicho na niambie Matiang'i na hiyo commission ambayo ni useless inaitwa NCIC. Nataka niwaeleza nikiwa hapa Ruthigiti ya kwamba sisi watu wa Mlima Kenya na watu wa Kenya hatupangwingwi. Na nataka pia waelewe hivi, tarehe 9 mwezi wa 8, wale ambao wanasukuma hiyo Kibaraka project tuwaambie tarehe 9 mwezi wa 8, tunasikizana, watajua ya kwamba lazima sisi tutalinda kura yetu, na sisi hawawezi iba kura yetu kama vile waliiba mashamba yetu ya Mau Mau, hawawezi iba mashamba yetu, na watajua hawajui, au sio? Sisi tunapangwa, sisi tunapangwa. NCIC, sisi hatupangui ngui. And you can do what you want to do. Na msikae sana, niko hapa kama Ndindi Nyoro, kama mnasikana, kujani munishike. Twĩ andũ aitũ, njamba nĩ ĩno, tareke nyone kura cia Ruto, kura cia Ruto, kura cia Ruto.
Andũ aitũ a Ruthigiti mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ, asanteni, thengio mũno. Ta njĩrai atĩrĩ andũ a Ruthigiti, ithuĩ tũrĩ a Ruto kana nĩ gwĩtua tũretua? Tũrĩ a Ruto? Ta nyoniai na guoko andũ a Ruto, andũ a Ruto, andũ a Ruto, watu wa Ruto, watu wa Ruto. Na ndĩmwĩre andũ aitũ tusikilizane ya kwamba sisi tumeamua ya kwamba mwaka huu mwezi wa 8 tarehe 9 sisi tunaweka historia ndani ya nchi ya Kenya, kwa vile tutakuwa na rais ambaye ametoka kutoka chini kupanda juu akiwa hajashikwa na mtu yeyote, na huyo rais atakuwa ni William Samoei Ruto. Sasa na mimi Wamatangi, unajua mimi natafuta kiti ya gavana wa Kiambu, si ndio? Sasa mimi nawaomba hiyo kiti ya gavana wa kaunti ya Kiambu munipatie. Wacha nione watu wa Wamatangi na Ruto, watu wa Wamatangi na Ruto. Asanteni sana.
Ai, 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 ai. Ruthigiti eh! Ruthigiti eh! Jango eh! Jango eh! Wapi nduru ya William Ruto? Asanteni, asanteni. Ruthigiti, mimi narudi hapa na ninarudi kuambia hivi. Wainaina wa Jango, unajua anasimama kiti ya ugavana hapa Kiambu County.
Na tulisema wakati huo mwingine tukasema hii kiti sio ya mchezo na haitaki kupewa mwanasiasa na haitaki kupewa watu wamekuwa kwa siasa miaka 10. Inataka mtu anajua kufanya kazi na ako na matendo na ana kitu anaweza kuonyesha wananchi. Tunataka kiti ya action. Kama wewe hakuna kitu umefanya hapa Kiambu, we tembea. Na wauliza tafadhalini, kwa mchunjo wa Thursday mtokelezee wote, mtupatie Wainaina wa Jungle kura ya ugavana wa Kiambu, tubadilishe Kiambu na Chief Hustler UDA.
Haya, niko na ndugu yetu Speaker wa National Assembly Justin Muturi ambaye ni party leader wa DP.
Ya kusikiza mahitaji yenu. Mimi nikisema DP mnasema Kenya Kwanza. Mnanisikia? DP. Asante sana, kumbe mmeelewa haraka namna hiyo. Kwa hivyo mimi yangu ni kuja kuwashukuru kwa sababu wengi wenu ndio mmenishauri mkaniambia hapa ndio akili zenyu ziko, na kwa hivyo mimi nimeingia pahali nyinyi mumeingia. Na kwa hivyo tarehe 9 vile tumezungumza, sote tutoke kwanza tupige kura, na ni lazima tuilinde, ni hakika, kwa sababu lazima kazi iwe ni kazi, na iki kazi ni kazi ilete pesa wapi? Asanteni sana andũ aitũ a Ruthigiti.
Ni kijana roho safi na watu wa Ruthigiti, mimi nawaomba kura yenyu kwa unyenyekevu. On Thursday next week munikumbuke kiti ya governor Muturi wa Nduthi, nomination ya UDA. Mungu awabariki sana.
Ĩĩ andũ a Ruthigiti mũrĩega, andũ a Ruthigiti mũrĩega, mũririkane kwĩ wĩra twambĩrĩirie gũkũ wa title deed na gwaka thoko, na ndacoka no gũthiĩ na mbere. Mũndirikane Thursday nomination cia UDA. Mwathani amũrathime mũno.
Harambee! Harambee! Ndamũrutĩra ngũbia mũrĩ oho. Haya, nĩ ũguo, rekei ndĩmwarĩrie. Andũ a Ruthigiti, mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Atĩrĩrĩ, mũranyendera atĩa? Atĩ gĩtĩ kĩa MCA, kĩa MP, atĩ kĩa gavana wa Kiambu. Mheshimiwa Rais, sisi tunashukuru sana. Ngojeni kidogo, ngojeni. Mimi namwambia Mheshimiwa Rais wa tano, wameunda barabara, wameunda mambo mingi. Sasa tuweke pesa kwa mifuko yenu, ndio mambo ikuwe sawa. Hapa Kiambu tutaanza Fuliza. Ukipata 10,000 unarudisha 10,100 baada ya miezi 3. Tuko pamoja? Mheshimiwa, utatupatia pesa? Utatupa pesa? Haya, mumesikia amesema atatupa pesa. Mpigieni makofi.
Hiyo ingine, sisi tunaheshimu Mheshimiwa Rais, lakini tunamwambia Mheshimiwa Rais, katiba inasema nidhamu ni mbili, 2 terms. Ukimaliza unaenda nyumbani. Ni kweli? Ni kweli? As many opinions they the ayes have it. Hiyo ingine mimi nitamwambia ndugu Uhuru Kenyatta, kwa sababu Uhuru ni rafiki yangu, vile Mheshimiwa Ruto ni rafiki yangu. Tumuombe Uhuru awachane na huu mzee, wang'ang'ane na hasla, tuone ni nani atatoboa. Na pia kwa sababu mmenipa hiyo kiti ya gavana, mniwachilie niende nitembee na hasla, tukatafute kura huko mbele. Neguo wa mũico biũ tũrerwo atĩrĩrĩ, atĩ Uhuru ainũka-rĩ, hatirĩ mũndũ wa kwarĩrĩria Gĩkũyũ. Niĩ nĩnjiganĩte, na niĩ na guoko maya Ngai. Asante sana, thank you.
Haya, niko pale na ndugu yetu Moses Kuria.
Ruthigiti hamjambo. Aba Ruthigiti mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ, mũrĩ o kuo, no mwĩyũmĩtie, nĩ mũrekete mwaki, inyuĩ nĩ mũrekete kũbangwo, nĩ mũronire nginya gwitũ nĩ tũregete kũbangwo. Niĩ ũyũ mũrona haha rĩ, niĩ nĩ niĩ mũmbunge wa Uhuru wa Kenyatta, ona niĩ ndĩmũheaga basari, nĩ mũraigua? Na njugĩte president nĩ William Ruto, ũyũ nĩwe speaker aigĩte nĩ Ruto, jeshi yothe ya Uhuru ĩraiga nĩ Ruto. Na njoke njĩre andũ metagwo NCIC, kuma 2014 mũtũraga mũthitangaga mũnyitaga o mwaka. Rĩu ndarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ mũtarĩ mũranyita mwaka ũyũ? Rĩu nĩkĩo ndaigenda kuga atĩrĩrĩ, hatupangwingwi. Mkitaka kunishika munishike kesho. Ugali yenu nimemaliza, maharagwe yenu nimemaliza, na niseme hata mimi niko kwa kinyang'anyiro ya gavana. Gũtirĩ wĩna ihu arũme nĩ mwake waro. Ngai amarathime na amwĩke wega. Asante sana.
Hey! Wa nenywe kau Karũngo wa Thang'wa, seneta ũrĩa mugĩte nĩwe mũrathura. Namshukuru Rais Ruto sababu aliongea na wale tulikuwa tumesimama na wao wakaniachia, sababu anapenda uongozi wa vijana. Seneta ni Karũngo na UDA. Thank you very much.
Mwathani agocwo, Mwathani agocwo. Aya, Mwathani agocwo. Rekei tũiguithanie, tũiguithanie tuge mami nĩoka, tũiguithanie tuge mami nĩoka, na mami oka ciana ikahona, mami oka atumia magatiga kũnegena, atumia makainũkĩrio mũtu. Mweri 14 mweri wena tũrauga woman rep Kiambu County aretagwo Ann Wanjikũ, nake president aretagwo William Samoei. Mweri 14 nĩ ũguo na wa mũratha. Thengio, Ngai amũrathime.
Jeshi, jeshi,
Naitwa Emma Wangare Mama Mwiko, na mimi ndio mdogo sana, naomba kiti ya women rep. Sinipatiwe kiti kazi? Mtanipatia? Mtanishikilia jeshi? Nawapenda sana, mwa mwa mwa.
Nĩ kaba Ngai ũngĩrathima mũndũ ũmwe, ĩ nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mathĩna moka ta maya agakunĩkaga tũgatiga. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa gũkũ guothe atĩ Ngai arorathima mũndũ ũmwe kwanyu. Ndũrĩte njarĩtie wega igũrũ rĩanyu, na rĩu ndĩrenyihia mũno mbere yanyu ngĩmũhoya gĩtĩ kĩa women rep, na nĩgetha ndĩmwaragĩrĩrie na ndorage mathĩna manyu, na ndirĩ hĩndĩ ngamũconora. Na mweri 14 mũgokĩra rũcinĩ tene na nĩgetha mũhe kura. Nĩ mũkahe kura? Nyoniai na guoko, nĩ mũkahe kura? Haya, nĩ mũkahe Samoei William Ruto kura? Thank you very much.
Haya, niko hapa na kijana anaitwa Johnson Sakaja kutoka kule Nairobi.
Muriega rĩngĩ, njĩtagwo Super Senator Sakaja. Nairobi wananiita Super Senator Gachanja kwa sababu mlinipatia hiyo jina hiyo. Mimi nimekuwa wenu kwa muda mrefu. Mnakumbuka nilikuwa mwenyekiti wenu wa TNA, si mnakumbuka? Tukaingia Jubilee, ikakuwa na maneno mengine, nikaenda kujificha kwa Musalia. Sasa nimeleta Musalia kwa Kenya Kwanza, tuunde serikali. Wangapi wanakubaliana na hiyo? Ndani ya Kenya Kwanza niko na maneno tu mawili ya kusema. Ya kwanza, NCIC hawawezi kutuambia tuseme nini ama tusiseme nini. Biblia kitabu ya Matthew 12:34 inasema yale matamshi ya mdomo ni ile iko kwa roho. Hata mkiambia tunyamaze, roho ya Wakenya inasema hatupangwingwi. Hata mkituambia tunyamaze, tunasema mtajua hamujui. Ya mwisho, kule Nairobi tumeshakubaliana na tumepanga. Nairobi kura ni Hasla, rais, Governor Sakaja. Hapa mmejipanga ama mko na mpango wengine? Rais ni nani pande hizi? Ni Ruto. Ukiona wameshikana hivi, hakuna vile watafanya, hakuna vile watajaribu kuiba kura. Ile ujanja yote ilikuwa huko imekuja, iko Kenya Kwanza, na Ruto atakuwa rais wa tano ya Jamhuri ya Kenya. Mungu awabariki.
Tutatembea pamoja, mtatusaidia tuunde hii serikali pamoja. Hebu nione wala wanasema tutatembea pamoja. Mimi nataka niwashukuru sana, niwaambie tunawapenda sana. Mwathani amurathime, Mungu awabariki na tunawapenda sana. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much.